Kazi hii ya uongozaji ndege mimi nilitokea kupenda mambo ya ndege kwa ujumla. Wakati nilipokuwa shuleni ni kitu ambacho nilipenda kufanya, na hasa ilikuwa nazungumzia kipindi kile urubani. Nilifika wakati nikawa nataka kufanya usaili ili niweze kwenda kupata nafasi ya kujifunza urubani. Lakini bahati mbaya wakati wanafanya usaili nilikuwa niko mbali kidogo na Dar es Salaam, nikakosa ule usaili. Lakini wakati nafika Dar es Salaam nikapata taarifa kwamba pia kuna kazi nyingine ya uongozaji ndege ambayo sasa ndio nikapewa maana hasa halisi ya muongoza ndege ni nini. Kwa hiyo pale pale pia nilitokea kuipenda kwa sababu ilikuwa ni sawasawa pia na kuongoza ndege, lakini ukiwa uko karibu zaidi na rubani kumuongoza kwa kumpa instructions mbalimbali mpaka aweze kutua. Kingine ambacho kilinisukuma zaidi, walivyoniambia kwamba katika kazi hiyo kwa sasa hivi Tanzania hakuna muongoza ndege wa kike. Kwa hiyo hapo sasa nikawa na vitu viwili nataka kuvikamilisha. Kwanza nataka kukamilisha ndoto yangu kwamba bado napenda kufanya kazi katika mambo ya usafiri wa anga, lakini pia nataka kutimiza ndoto ya kuonyesha kina baba kwamba hata kina mama hii kazi wanaweza kuifanya. Nilianza kazi ya kusomea uongozaji ndege mwaka 1986, ambako ndo mwezi wa pili nakumbuka tulikamilisha taratibu zote za usaili na kuanza chuo ambacho kiko uwanja wa ndege wa zamani. Kwa hiyo nikasoma pale muda wa miaka miwili, na mwaka 1988 mwezi wa Novemba nikaweza kupewa rasmi leseni ya uongozaji ndege nikiwa kama mwanamke wa kwanza muongoza ndege hapa nchini. Mimi ninachowashauri kina mama, najua hii kazi nafikiri zamani ni kwamba tu ilikuwa haijapewa nafasi ya wananchi wengi kuifahamu, na sio tu kina mama, hata kina baba wengine wengi tu walikuwa hawaifahamu hii kazi ya uongozaji ndege. Kwa hiyo mimi nafikiri hii kazi sasa hivi kwa jinsi ambavyo inavyotangazwa, sioni kitu gani kina mama ambacho watashindwa kukifanya. Ni kazi ambayo tu inataka mtu aweze kujituma kwenye kusoma na kuwa makini tu katika kazi yake, lakini ni kazi ambayo anaweza kufanya mwanamke yoyote, kwa sababu nimetembea baadhi ya nchi za nje nyingi, wako kina mama wengi tu waongoza ndege. Na kitu kimoja ambacho mimi nilijifunza wakati nikifanya hii kazi, nilishawahi kuambiwa na rubani ambaye alikuwa ni wa nchi ya nje, akasema kwamba kila sehemu ambayo atakwenda na atamkuta muongoza ndege wa kike, mara nyingi anakuwa ni muongoza ndege mzuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kina mama wana nafasi kubwa sana katika hii kazi, kama watajituma na kuweza kutimiza matakwa yote ya katika uongozaji ndege kama vile inavyotakiwa, awapo shuleni na awapo kazini. Ni kazi ambayo mwanamke yoyote anaweza kufanya bila matatizo. Ambazo nilizipitia, lazima kitu chochote, kwa vile kama ukianza mara ya kwanza na kama hukijui, kuna ile kuwa na kwamba labda kuona kwamba inawezekana nitakutana na vitu vingi ambavyo labda inawezekana huko mbele vikanishinda. Kwa hiyo ile kwanza kuwa na kutaka kukidhi ile ndoto yako ni changamoto. Kwa hiyo lazima kila saa ukifanya kitu, ukifanya mtihani, unataka uhakikishe kwamba unapata maksi za juu. Lakini pia yale mazingira, unafika katika control rooms, kama mmekwenda field, wengine wote ni kina baba, wewe peke yako ni mwanamke. Lakini pia wako kina baba wengine ambao walikuwa wanajaribu kukuuliza maswali ya kuona kwamba vile kama vile hutaweza. Kwa nini umechagua kazi hii? Kazi hii wewe utaiweza? Maswali ambayo kama mwingine unakata tamaa unaweza ukaacha njiani. Na nasikia kipindi cha nyuma wako kina mama ambao walijaribu lakini hawakuweza kumaliza hii kozi, waliacha, labda kwa kutokana na hizo changamoto za kina baba kuwaona kwamba labda hawa hawataweza, kwa sababu yale maswali wanayokuuliza Kwa mwingine kama ukikata tamaa unaweza ukaacha njiani ukasema labda hapa mimi napoteza muda, naweza nisifike huko nakokwenda. Lakini kwa sababu ya juhudi na nilikuwa nimeshaweka nia hiyo, nilifika mahali na wenyewe huyo huyo ambaye alishawahi kuniuliza kama nitaweza hiyo kazi, kuna siku alikuja kuniambia kwamba wewe, mimi nafikiri ulizaliwa ili uweze kufanya hii kazi. Ili uwe mwongoza ndege lazima masomo ya sayansi. Ukitizama teknolojia nzima, mfumo wake, masomo ya kisayansi ndo ya sayansi ndo yanamfanya mtu anaweza kuwa katika fani hii. Lakini pia vitu kama geography, fizikia, mahesabu kidogo, lakini mahesabu yake sio mahesabu ambayo ni mazito kusema kwamba mtu labda unahitaji sijui uwe na elimu ya juu sana kwenye mambo ya hesabu. Ni mahesabu ambayo mtu yeyote tu anaweza kuyafanya. Kwa sababu lazima ujue labda spidi, kwa spidi hii ya ndege itatumia muda gani kufika umbali gani. Mahesabu kama hayo ni mahesabu ambayo mtu yeyote anaweza kuyafanya tu. Kwa hiyo ni fani ya science ndo ambayo wanachukua katika kazi hii ya uongozaji ndege.